Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu wapendwa, leo tarehe 14 Mei tunaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume aliyeteuliwa kupiga kura kuchukua nafasi ya Yuda. Nasi pia tumeitwa kuinjilisha, tumeitwa kutangaza habari njema, na Yesu Kristo amemuita pia Matia ambaye alikuwa alimfuata Kristo. Vigezo ilikuwa mtu ambaye alimfuata Kristo tokea mwanzoni. Kwa maombezi yake Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kuweza kukiri imani, neema ya kuweza kumpenda. Tuketi tusikilize nia za misa. Kumwombea marehemu Cecilia Henry Mwaituka imeombwa na mwanaye. Kuombea marehemu Robert Ukua Kitalima Fundikira Msigwa na Swale imeombwa na Rahabu. Ndugu zangu wapendwa, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Wewe uliyetumwa kuwaponya wanaotubu moyoni, Bwana utuhurumie. Wewe uliyekuja kuwaita wakosefu, Kristo utuhurumie. Wewe uliyeketi kuume kwa Mungu Baba ukituombea, Bwana utuhurumie. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, tufikishe kwenye uzima wa milele. Tusimame tuimbe utukufu. Tuombe. E Mungu, ulimshirikisha Mtakatifu Matia katika urika wa mitume, kwa maombezi yake tujalie ili tunapofurahia urithi wa upendo wako, nasi tustahili kuhesabiwa miongoni mwa wateule wako, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amina.
Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Siku zile Petro alisimama katikati ya ndugu zake, jumla jina alipita 120, akasema, Ndugu, ilipasa andiko litimizwe alilolinena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za ndugu, katika habari ya Yuda, aliwaongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii, kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake cha jiwe ukiwa, wala usiwepo mtu mwenye kukaa humo. Tena usimamizi wake autae mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi wakati wote Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohane hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, alipasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakawe wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, Wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika haya wawili akishe mahali katika huduma hii na utume. Tuonyeshe ni nani aliyemchagua katika hawa wawili akishe mahali katika huduma hii ya utume huu uliokosa Yuda, aende zake. Wakawe wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Mathia. Kisha wakaomba wakasema, Wewe Bwana ujue mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika haya wawili, ashike mahali katika huduma hii ya utume huu uliokosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Mathia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Neno la Bwana. Amketie pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana. Jina la Bwana lihimidiwe tangu leo na hata milele. Amketie pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Mungu husifiwa. Bwana ni mkuu juu ya mataifa yote, na utukufu wake ni juu ya mbingu. Amketie pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu, anyenyekea Tutangaze mbingu na dunia. Amketie pamoja na wakuu wa watu wake. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kupandisha maskini kutoka jaani. Amketie pamoja na wakuu, pamoja na wakuu wa watu wake. Shangilio. Mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi, mpate kupendana. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, Matia anachaguliwa kuchukua nafasi ya Yuda ambaye alikataa nafasi hiyo kwa kumsaliti Yesu Kristo. Hayo inamaanisha nini? Na sisi pia tunaweza kupoteza nafasi yetu. Siku moja katika mahubiri nadhani nikifundisha kuhusu Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, nilizungumza kuhusu Esau ambaye alipoteza nafasi yake hivyo, na hata Sauli ambaye alipoteza nafasi yake. Mungu anaweza kumteua mtu, kumuita mtu katika shamba lake, au kumpa karama fulani, au hata wito fulani, lakini kwa sababu ya maslahi, kwa sababu pia ya kutaka kufanya kadiri ya akili zetu au nguvu zetu, tunaweza kupoteza nafasi hiyo. Na Yuda alipoteza nafasi hiyo. Petro karibu aipoteze, lakini alijuta, alitubu.
Nalipokea huruma ya Mungu, huruma ya Yesu Kristo. Matia anateuliwa na Mungu mwenyewe. Mitume sio wao waliomchagua, walisali, Mungu mwenyewe aliamua. Ndivyo Mungu anavyoita. Kuna mwingine kulikuwa na majina ya watu wawili, lakini sasa hawakumchagua Mungu, hakumchagua yule mwingine Barsaba ambaye alikuwa anaonekana mwenye haki. Jina la pili Yusto. Yusto anamaanisha mwenye haki, just, mwenye haki. Lakini huyu hakuchaguliwa, ambaye alikuwa anaonekana mwenye haki machoni pa wanadamu. Alichaguliwa yule Matia. Kwa sababu kigezo kilikuwa nini? Mtu ambaye alimfuata Kristo tokea mwanzoni, tangu ubatizo wa Yohane, tangu Yohane mpaka alishuhudia, akawa shahidi ya ufufuko. Na huyu pia atakuwa shahidi wa ufufuko. Nasi tumeitwa kuwa mashahidi wa ufufuko. Mashahidi wa ufufuko gani? Ufufuko wa Yesu Kristo, kwamba katika maisha yetu nasi tumeng'amua Kristo amefufuka katika maisha yetu, ameshinda mauti ndani yetu, na yeye anatutuma kupendana. Namna ya kuwa mashahidi wa Yesu Kristo ni kwa matendo, kuzitii amri zake kwa matendo. Amri gani? Amri kuu ya mapendo, kupendana kama alivyotupenda sisi, pendaneni kama alivyowapenda ninyi. Ndivyo watu watakavyojua kwamba sisi ni mashahidi wa Kristo, kwamba sisi tumetumwa naye, kwamba Kristo amefufuka ndani yetu. Mtu hawezi kusema mimi nampenda huyu, lakini hatari ikifika anakimbia. Upendo wa kweli ndio upendo wa kujitoa kama Kristo alivyojitoa kwa ajili yetu. Kristo. Salini ndugu, sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Na ya kanisa lako takatifu. E Bwana, uvipokee vipaji vya kanisa lako tulivyotoa kwa heshima katika sikukuu ya Mtakatifu Matia, na kwa dhabihu hiyo utuimarishe kwa nguvu ya neema yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote. E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, wewe mchungaji wa milele, huliachi kundi lako, bali walilinda na kulitunza siku zote kwa njia ya mitume wenye heri, ipate kuongozwa na mawakili wale wale wa mwanao uliowaweka kulisimamia kama wachungaji. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akikushukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanyike na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu leo na Askofu Mkuu Tadei Ruwa'ichi na Askofu Msaidizi Henry Mchamungu na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, napata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake Mungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kuijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Peane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. E Bwana, usiache kamwe kuijaza familia yako baraka zako. Tunakuomba kwa maombezi yake Mtakatifu Matia, tujalie kupata urithi pamoja na watakatifu katika mwanga wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.